Hello masingulars na maplurals. I hope mko salama. Hata mimi niko poa. Yeah. So, mi nimeona manzee ni kama mapenzi si mambo yangu. Kama mapenzi si mambo yangu. Dust kila mahali. Mlisemanga dust delayed is not dust denied. Sasa niko na request moja. Nataka mnisaidie ku connect na hawa watu wa Heha Movers. Hawa watu wanaitwa Heha Movers waweze kuni recruit ndio tuweze kufanya hii movement pamoja, tusukume movement pamoja. So Heha Movers, mahali mko na client, na pia kama kuna recruitment ya NYS mni connect, itakuwa best sana. But all in all, tunatarajia kila kitu itakuwa sawa, mambo yote itakuwa fiti. Yeah, asanteni sana kwa calls, messages, kila kitu. Niko sawa.
Wadau na udakuzi, huwezi amini kile ambacho Smile Prince amekifanya pale kwa huyu mpenzi wake Winnie Kendi, na hii ni baada ya huyu mchumba wake kwa apologize kwa kumnyima kiss pale kwenye Oga Obinna TV show. Na kulingana na response ya Smile Prince inaonyesha kwamba hakufurahishwa na kitendo cha huyu mwanadada kumnyima busu pale, na ikawa kwamba amesisitiza kauli yake hapo awali kwamba huyu mwanadada kulingana na jinsi ambavyo aliweza kubehave pale ni kana kwamba mpendi ama it's a sign of red flags kwamba huyu mwanadada kuna venye ambavyo anamtumia ama yuko katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine pale, ndiposa akamnyima kiss pale. So kulingana na Smile Prince aliweza kureject her apology na kusema kwamba yeye asha move on na hataki story kuhusu huyu mwanadada. So wadau, story yote ilianza wakati ambapo Oga Obinna aliweza kumuinvite Winnie Kendi akiwa pamoja na Smile Prince pale kwenye Oga Obinna TV show, na ikawa kwamba show ilikuwa ya kufana zaidi, na ikawa kwamba iliweza kufika wakati ambapo ilikuwa tamati ya hii kipindi. So ikafanya Oga Obinna akawaambia kwamba wanafaa kupeana busu ndiposa waweze kufunga hiyo show na waweze kuwaruhusu pale. Na kustajabisha ni kwamba Winnie Kendi alikataa kupewa busu na Smile Prince pale, na ni kitu ambacho mazee kiliweza kumuumiza sana Smile Prince kimoyomoyo, lakini akaweza kuonyesha kwamba haikuweza kumdhuru pale na akaweza kusmile on the camera pale, lakini ni kitu ambacho hakikumfurahisha pale. Na kulingana na Winnie Kendi anasema kwamba wakati ambapo aliweza kufika pale kwenye parking room pale, huyu jamaa aliweza kulalama pale na kumwambia kwamba hakumfanya vizuri, na ikawa kwamba aliweza kumpa sababu ya yeye kutompea busu pale, lakini visababu vyake havikumuingia kichwani Smile Prince kwa sababu hazikuwa zina make sense. Na baada ya kipindi ikawa kwamba that part ya video ambapo aliweza kunyimwa busu iliweza kutrend kweli kweli, na ikaweza kumuumiza sana Smile Prince ambaye aliweza kuona kwamba yenyewe kile ambacho watu wanaokiongea pale kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba hapendwi, anatumiwa ndiposa huyu Winnie Kendi aweze kugain popularity na baadaye aweze kumtoka pale, kama jinsi ambavyo ni tabia ya watu ambao hufanya hivyo kuweza kutumia wengine wakati ambapo wamekuwa famous wanawatoka, yani wanawaruka kipetero kiesu. So ikaweza kufanya Smile Prince kuweza kusema kwamba yeye ameamua kumove on na hataki story za huyu mwanadada. Na baada ya kufanya that statement iliweza kufanya Winnie Kendi akaweza kuapologize na kusema kwamba hakuwa anatarajia kwamba wangeambiwa kwamba waweze kubusu pale, na pia akaweza kujitetea ni kwamba yeye ni nurse by profession, kwa hivyo alikuwa anajaribu kukaa kiprofessional, ndiposa hakutaka kuharibu hadhi ya uprofessional wa kwake kuwa nurse pale, ndiposa akaamua kumnyima busu. Na pia akaweza kuadvise Oga Obinna kwamba kama watu wanafaa kukisi ni vyema kabisa kuambia in advance waweze kujipanga kabisa. So baada ya huyu mwanadada kuweza kuapologize pale, iliweza kufanya huyu kaka Smile Prince kuweza kurespond na kusema kwamba mbona aweze kumrespond in a video na yuko na nambari ya kwake, angeweza kumpigia pale na aweze kumwambia jinsi ambavyo mambo yaliweza kwenda pale.
Na ikawa kwamba huyu Smile Prince aliweza pia yani kumnyoshea kidole Oga Obinna na kusema kwamba yeye ndiye chanzo ya relationship ya kwake kuweza kuvunjika pale, na akaweza kuongea kwamba relationship ya kwake ya kwanza wakiwa pamoja na Queen Keke, Oga Obinna aliweza kuingilia kati na ikaweza kuleta taharuki pale na kufanya wao kaweza kutengana, na hivi sasa akaweza kusema kwamba Obinna pia ameweza kuingilia katika uhusiano wa kwake, hata wameweza kucollaborate na huyu mwanadada pale kwenye content fulani pale kwenye Instagram, na inaonyesha kwamba Oga Obinna ameweza kuharibu uhusiano wa kwake pale, na ikaweza kufanya yeye kusema kwamba apology ya Winnie Kendi haitaki kabisa, na hivi ndivyo aliweza kuzungumza.
Hello guys, nimeona respond ya Kendi. Imagine akona namba yangu, si angenipigia simu, hakunipigia simu, lakini amekimbia pale social media akijifanya ati she's sorry. Na unajua on my kuna comments nilikuwa nikionaona na ni vitu nilikuwa nikishuku kwa sababu Oga Obinna amekuwa shida in my previous relationship. Sahi amepost video, sijui ameenda aka collaborate naye huko IG, huko Instagram. What's that? Hawajuani, walionana tu jana tukiwa kwa show pale wanasmailiana. Mimi hiyo sasa baadaye nilienda pale video za YouTube nikaenda nika watch pole pole kila kitu nikaangalia the behavior. I don't know why. I don't know kwani nilifanya makosa gani kuintroduce dem yangu pale online? Mimi nimempenda. I'm not getting this thing. Sawa, first of all angenipigia tu simu akuja niambie hivi, mbona na vitu zingi mimi nakuja kujionea msamaha pale online, anakuja kuniomba msamaha kwa TikTok na anaenda kucollaborate na endeni mnadhani namwekelea, endeni muangalie pale IG amecollaborate na yeye Oga Obinna. What's that surely? What does hiyo inaonyesha nini? Na nilikuwa nikiwarniwa usiende pale Obinna show. Obinna akaniambia nikuje. Nikamwambia manzee, hata tukiwa tumefika huko akasema simuliona akiwa amerecord video, hata sitaki kuonekana hapo, sitaki kupiga picha na yeye ama nini na nini, na baadaye still me for real, hebu mniambie ni nini hiyo inaendelea? Oga Obinna.
Hi guys, mko aje? First of all nataka kuwashukuru kwa watu wenye wote walikuwa kwa Obinna jana tukiwa na Smile pale. Najua tusikizani na Smile for now, amenikasirikia because ni mambo mingi, because sikumkiss. Unajua mimi sikuwa najua like tunafaa kukiss pale social media. Unajua Obinna tu alitu surprise out of the blues like you guys can kiss and then hiyo show end. So I was like nilikuwa confused and mambo mingi. Unajua wazazi wangu walikuwa na watch your live, kila mtu kwa familia yetu. It was my first time on a national TV, so mi nilikuwa worried sana and nilimuexplainia back after hiyo live nilimuexplainia, but hakuwa ananisikiza. Sahii ako so emotional. Nimeona hata video yake earlier like ametoa akikuwa emotional, mbona sikumkiss, mbona namreject. Aki si red flag by the way, you guys should understand. And Obinna, please next time ukita, thank you so much kwa kutu invite kwa live yako, but sasa surely ungetuambia kwanza, like ungetuambia kwanza kama tunafaa kukiss ama story zingine. So mi nataka kuambia tu Smile please, atulie, like aache ku overthink. Nyinyi watu msi overthink. Bado mi nampenda na mnajua ni kweli, na hakuna red flag at all. I'm a nurse, I was protecting my professionalism and vitu mingi, yeah. So ni hayo tu kwa sasa.